Kwanza nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kujaliwa kuwa hapa na kutoa ujumbe kwa niaba ya mkoa wetu wa Tanga. Sisi kwenye mkoa wa Tanga tumefanya tathmini ya mpango huu harakishi na shirikishi kwa jamii awamu ya pili wiki iliyopita, na tumefanya tathmini ya kuangalia awamu ya kwanza mkoa wa Tanga tumefanya zoezi lile la chanjo kwa kiasi gani, na kwa awamu hii ya pili tunaingia na ni mikakati gani ambayo tunatakiwa tuingie nayo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake na mfano wake katika jambo hili. Na tumeshuhudia kwa mfano sisi Tanga kwamba awamu ya kwanza tulikwenda na nguvu kubwa sana, lakini ilipokuja awamu ya pili tumekwenda katika nguvu kubwa kwenye chanjo ya kwanza, kwenye chanjo ya pili tumesinzia kidogo. Kwa hiyo tunakwenda, Mheshimiwa Waziri, sasa na elimu kwa umma, na tumejipanga kwamba ngazi zote kama alivyosema Mheshimiwa John Mongella, kuanzia watendaji wa kata, watendaji wa tarafa, watendaji wa vijiji, wawakilishi wa wananchi katika ngazi hizo, wote tumetengeneza mkakati ili tuanze kutengeneza utaratibu wa kuweza kuwafikia wale waliochanja chanjo ya kwanza ya Sinopharm na chanjo ya pili na wale ambao hawajachanja kabisa, kwa sababu tunafahamu ushahidi wa kisayansi unaonesha kwamba jamii inayochanja kwa asilimia kubwa zaidi inakuwa salama zaidi kuliko jamii ambayo inachanja kwa asilimia ndogo. Kwa hiyo sisi mkoa wa Tanga tumejipanga na tunaamini na tunashukuru kwamba Mheshimiwa Waziri, wizara yako na mkoa wa Arusha umetualika kushiriki katika jambo hili, na ni imani yetu kwamba yale yote tunaotoka nayo hapa sisi tumeshajipanga, lakini tunaondoka hapa tukiwa tumeimarika zaidi na tukiwa na nguvu zaidi katika mapambano ya kuhakikisha kwamba asilimia kubwa zaidi ya wanajamii inakuwa na chanjo, na wale ambao wameshapata chanjo wanashiriki kuhamasisha wenzao kuingia katika mpango wa chanjo.